Jinsia ya kike na ya kiume inaweza ikafanya nini? Ukatili. Na tuna aina mbalimbali za ukatili ambazo waheshimiwa wamezielezea hapa. Ukatili wa kimwili ambapo tunapiga kupitiliza, ukatili wa kingono ameelezea hapa mheshimiwa kwamba sasa hivi hali sio nzuri, kwa hiyo tuwe makini na familia zetu. Lakini pia amegusia ukatili wa kihisia. Wanawake tunaweza, hatuwezi? Tunaweza. Tumewezeshwa, hatujawezeshwa? Tumewezeshwa, eh? Kwa hiyo tuna pesa kidogo, si ndio? Sasa wanawake tunapokuwa na pesa, mara nyingine wengine wanabadilisha tabia, kwamba sasa yeye anaona yeye sasa ndio kiongozi wa familia. Lakini lengo la serikali kuwawezesha wanawake sio kwamba wewe ukamuongoze mume wako sasa. Lengo la serikali ni kukuza familia kiuchumi na hatimaye taifa kwa ujumla. Hilo ndio lengo la serikali. Na wote mnapokuwa mnapambana, basi hata inasaidia kupunguza msongo wa mawazo ndani ya familia. Sasa tuangalie tunapowezeshwa hapa, tusije sasa tukatenda ukatili wa kisaikolojia. Ukatili wa kisaikolojia unacheza sana na akili na unahusisha maneno mabaya mabaya. Sasa mwanamke si ndo ana pesa? Kwa hiyo akija anamwambiaje mume wake? Unakula bure, sio? Mimi ndo nakulisha. Hayo ni maneno mazuri? Hayo maneno yanaumiza nini? Yanaumiza akili. Kwa hiyo mwisho wa siku utashangaa mume anapata msongo wa mawazo, na aina zote za ukatili hizi zina madhara. Msongo wa mawazo huo unapelekea nini saa nyingine? Kifo, si ndio? Yaani anaona kila ninachofanya hakieleweki, kila ninachofanya hakieleweki. Kwa sababu mke ana mchango sasa, sasa anamuona mwenzie kama hafanyi chochote. Kwa hiyo tuangalie, serikali inatuwezesha, lakini tujitahidi uwezeshwaji huu usije ukabadilika ukatufanya tukaingia kutenda ukatili wa kisaikolojia kwa kutoa maneno mabaya mabaya kwa waume zetu ambayo baadaye inawaletea msongo wa mawazo. Wengine wanaamua kujinyonga, wengine ndio wanaamua kujiua kwa njia yoyote ile. Hiyo yote ni madhara ya ukatili. Kwa hiyo pia madhara ya ukatili yanaweza yakapelekea kifo kama tulivyoona, lakini yanaweza yakapelekea ulemavu. Unampiga mtoto, unamchoma mikono, mwisho wa siku mtoto anakuwa nini? Mlemavu. Lakini pia madhara ya ukatili wa kingono yanaweza yakasababisha magonjwa mbalimbali ya zinaa, si ndio? Magonjwa mbalimbali. Mtu amefanyiwa ukatili na mtu ambaye labda ana matatizo, ana magonjwa hayo, moja kwa moja na maana yule mtu atafanya nini? Atapata hayo magonjwa. Kwa hiyo hayo ni madhara ya ukatili. Kwa hiyo unapofanya ukatili, kuna mambo mbalimbali ambayo pia yanaweza yakampata yule aliyefanyiwa nini? Ukatili. Kwa hiyo nadhani tumewaelewa waheshimiwa, tujitahidi tuongee na watoto wetu ili kuwaepusha kuingizwa kwenye vitendo vya kikatili. Na kina mama tujitahidi tusije tukaingia kwenye kutenda ukatili kwa sababu tumefanya nini? Tumewezeshwa. Tunapowezeshwa, lengo la serikali ni nzuri, ni kuondoa msongo ndani ya familia.
Kama unapigwa, tupunguze midomo, tuna midomo saa nyingine tupunguze midomo. Na kama unaona unaonewa, usinyamaze. Siri ya ndani baba amesema pale, tusiseme. Hali ni mbaya, wamama wanachinjwa, wamama wananyongwa, wanaenda kufukiwa huko. Usikubali. Ogesheni watoto, tuogeshe watoto, mkague mtoto kwa upendo. Leo mimi nataka kukusugua miguu nikuogeshe mwili wako. Atakukatalia, mwisho wote tutatengeneza tu. Hata ikiwezekana omba kwanza, sali kwanza. Mungu atakushuka, atakusaidia. Yule mtoto utamuogesha, nataka kupaka mafuta na huku na huku. Hata kama si wewe ni mama mwema unarudi nyumbani mapema, lakini kuna mama zetu huko busy sana kule. Wenyewe anakuja saa 2, saa 3 anajitupa kitandani, amechoka sana, anatakiwa marejesho wiki ijayo, kesho kutwa.